Ninayo taarifa hapa kuhusiana na mchezo wa siku ya kesho, mchezo wa Yanga dhidi ya Simba, ama Simba dhidi ya Yanga, na taarifa iliyopo ni kwamba mchezo huo utaruhusu mashabiki 30,000 tu ambao wataingia kuweza kushuhudia pambano hilo siku ya kesho, yani nusu ya mashabiki ambao watachukuliwa. Maana ni kwamba nafikiri huo unaingiza watu 60,000 uwanja, kwa hiyo wataingia watu 30,000, nusu ya wale ambao wanatakiwa kuweza kuingia, na maelekezo ambayo pia yameweza kuweza kutolewa, na wanafahamu pia wanafuata kanuni na maelekezo kuhusiana na mambo ya afya, na wanafahamu serikali ilitoa hilo angalizo kwamba timu zicheze lakini mashabiki wasiingie kwa wingi, yani kuwepo na idadi ya mashabiki ambao wataingia kwenye michezo hiyo. Utasikia hapa kwa uzuri zaidi. Karibu sana, jiunge kwa kusubscribe kama bado hujafanya hivyo, lakini nikwambie big up sana kama ulishakwisha kufanya hivyo, na taarifa hizi na nyingine nyingi zitaendelea kuweza kukufikia popote pale ambapo utakwepo. Nifuate kwenye Instagram yangu pamoja na Twitter pia. Mimi natumia jina moja tu la Realboy Eva, ni REALBOY EVA Eva Kiswahili, itakuwa ni mpango mzima. Unaweza pia kufollow Twitter pamoja na Instagram ya Voice Kitaa TV kama Voice Kitaa TV, itakuwa ni mpango mzima hapo. Unaweza pia kuweza kuyaacha maoni yako na mimi nitakuwa nikiyapitia kadri ambavyo nitakuwa nimepata muda. Sasa taarifa nilionayo ni kuhusiana na kuingia kwa idadi ya mashabiki, yani nusu ya mashabiki ambao wataingia kwenye mchezo siku ya kesho. Kwa uzuri zaidi tusikie kile ambacho kimeweza kuweza kujadiliwa na ile ambayo kauli imetolewa ya mashabiki ambao wataingia uwanjani siku ya kesho.
Kikao kingine, na katika kikao hicho tumefanya makubaliano mbalimbali kulingana na utaratibu wetu ama kulingana na mwongozo wa serikali uliopo sasa kipindi hiki ambacho bado kuna corona. Kwa hiyo tumekubaliana kwamba washabiki watakaoingia ni washabiki 30,000, kwa maana ya kwamba ni nusu ya idadi kamili ambayo inatakiwa kwenye uwanja huu. Sasa swali linakuja kwamba au 30 itakuwaje, na tunajua kabisa watu wanapenda sana mpira. Ni kwamba hakuna jinsi, na sisi tungewaomba hapa kwamba Watanzania wenzetu waliheshimu hili na tushirikiane kwenye hili kuhakikisha kwamba watu wanakuja hao. Tiketi zitakazouzwa ni hizo hizo 30,000, na tutaomba kwamba wale ambao watakosa tiketi basi wasije kabisa katika maeneo haya ya uwanjani, wabaki majumbani ili waweze.
Hivyo ndivyo ilivyo na ndivyo ambavyo itakuwa kwamba watu 30,000 ndio ambao wataingia kwenye mchezo siku ya kesho kuweza kushuhudia huo mchezo wenyewe ama kuweza kuona jinsi gani watu watakavyokuwa wakipambana kati ya Yanga pamoja na Simba, mchezo wa kukata na shoka. Yanga wenyewe wanasema kwamba ni Jumapili ya mikuki, ndivyo ambavyo wanasema, lakini huku Simba pia nao wakitamba kwamba watawafunga ama watahakikisha wanapata matokeo ya ushindi, hawawezi kufungwa mara mbili na Yanga, ndicho ambacho wanatamba nacho Simba ambao tayari pia wameshakwisha kuweza kurejea hapa jijini Dar es Salaam. Unafahamu walikuwa kusini huko na wameweza kuweza kurejea na kombe lao na wanaendelea na maandalizi ya kuweza kujiandaa na mchezo siku ya kesho, na taarifa ambazo nazo ni kwamba kikosi kiko shwari ama mambo yako shwari na wachezaji wameendelea na mazoezi kwa ajili ya kuweza kujiandaa na mchezo wenyewe siku ya kesho, huku wakipanga kuweza kufanya kweli kwa maandalizi ambayo wameyafanya. Imani yao kubwa ni kwamba Simba wataibuka na matokeo ya ushindi. Lakini kwa upande wao Yanga, na wao wanasema kwamba ni Jumapili ya mikuki na itakuwa ni mwendo wa mikuki tu kuweza kuhakikisha kwamba wanapata matokeo ya ushindi mbele ya Simba ambaye kwa msimu huu bado hajamfunga Yanga mchezo wowote ule, kwa maana ya kwamba hakupata matokeo ya ushindi Simba mbele ya Yanga kwa michezo ambayo tayari wameshakwisha kuweza kukutana ama kwa michezo ambayo wameshakwisha kuweza kucheza ile ya ligi kuu ambayo ni miwili yote, lakini na huu ambao wanaenda kuweza kukutana nao sasa kesho. Nafikiri tutashuhudia pambano kali na inawezekana pia likawa ni pambano la kuweza kufungia msimu, na jinsi ambavyo mambo yanaonekana yalivyo ama mambo ambavyo yameweza kuweza kujipanga. Watu mbalimbali pia wamekuwa na mitazamo tofauti, akiwemo kocha wa zamani wa kikosi cha Yanga, namzungumzia Papa Mwinyi Zahera, ambaye anasema kwamba ana uhakika mkubwa kwamba Yanga anaenda kuweza kuibuka na matokeo ya ushindi siku ya kesho kwenye mchezo wao dhidi ya Simba, na ametanguliza maombi yake hayo kwenda kwa Yanga. Lakini wakati Mwinyi Zahera akiwa ana imani kuhusiana na hilo, taarifa kutokea pale jijini Arusha ipo ambayo imezungumziwa kwamba baadhi ya mashabiki wameamua kuweza kufanya kuiombea Yanga ili kuweza kupata matokeo ya ushindi kwenye mchezo siku ya kesho, ama kwenye mchezo ambao Yanga atakutana na Simba mara ya tatu kwa msimu huu wa 19-20, na litakuwa ni pambano la kuweza kufunga msimu ama litakuwa ni mchezo wa kufungia msimu kwa mwaka huu wa 2020. Lakini pia nahodha wa kikosi cha Yanga, namzungumzia Papi Kabamba Shishimbi, ambaye anasema kwamba wao wamejipanga vyema, yeye akiwa nahodha anaendelea kuweza kuhamasisha ama kazi yake ni kuweza kuhamasisha wachezaji wenzake kuweza kuhakikisha kwamba wanapata matokeo ya ushindi, na kilichopo ni kuweza kujituma ili waweze kushinda ama kuweza kupata matokeo mazuri yatakayowafanya wao kuweza kusonga ama kuweza kusogea katika hatua ya fainali ya Azam Sports Federation Cup kwa mwaka huu 2020. Na mchezo lazima apatikane mshindi, kwa maana kwamba lazima mmoja aondoke na mmoja aende katika hatua hiyo ya fainali. Na wakati Shishimbi akiwa ana uhakika wa kwamba kikosi chake kiko vyema ama wachezaji wenzake wako vyema kwa ajili ya kuweza kukabiliana na mchezo huo, kampuni ya GSM ambao wamekuwa wakishirikiana na Yanga kwenye vitu mbalimbali wamehakikisha kwamba wanatoa punguzo la bei kwa jezi za Yanga zote ambazo wamekuwa wakizitengeneza na zitauzwa kwa punguzo la bei ya shilingi 15,000 tu. Maanake ni kwamba wanatoa punguzo kutoka kwenye bei ambayo wanakuwa wanauzia siku zote, lakini kwa sababu ya msimu huu wa Sabasaba waliamua kuweza kufanya punguzo la bei, lakini pia wamefanya hivyo punguzo la bei mahususi kabisa kwa ajili ya mchezo wa siku ya kesho, ili mashabiki waweze kuweza kupendeza na jezi zao ama waweze kuweza kuvalia jezi zao kwa ajili ya kuweza kuhakikisha wanaenda kuweza kuishabikia klabu yao kwa uzuri zaidi. Kwa hiyo ni ofa ambayo itadumu pia kwa mwezi huu wote mpaka utakapokuwa umeweza kuweza kumalizika, kwa maana mwishoni mwa mwezi wa saba ndipo ofa ambako itakomea hapo. Kwa hiyo shabiki mpenzi wanachama wa Yanga, hebu jichange mwanangu, 15,000 itakusaidia kuweza kupata jezi halisi kabisa yenye brandi chapa ya GSM na utaivalia kwenye mchezo siku ya kesho kuweza kuishangilia timu yako, lakini ukiwa unakumbuka kuchukua tahadhari ama kuendelea kuweza kuchukua tahadhari kwa ajili ya kuweza kujikinga na ugonjwa wa corona kama ambavyo kanuni na taratibu zinaelekeza ama kama ambavyo kanuni na taratibu zinatutaka tuweze kufanya hivyo, na pia kuepukana na Mikusanyiko isiyokuwa na lazima kwa ajili ya kuweza kuhakikisha kwamba afya zetu zinaendelea kuwa imara, lakini pia tunaendelea kuweza kufanya kazi zetu na majukumu kama kawaida, huku ukiwa unaendelea kuweza kuchukua tahadhari kama inavyotakiwa. Kwa hiyo mambo ni mazuri kuelekea kwenye mchezo wenyewe, lakini hiyo taarifa kama ambavyo nimeweza kuweza kukufahamisha kuhusiana na mashabiki ambao wataingia uwanjani kwenye mchezo siku ya kesho. Kama hukusikia vizuri basi nitafanya mpango hapa, utaweza kusikia tena kwa mara nyingine. Big up kwa Frank Mwakalongo, anasema viongozi kaza buti juu ya timu ya wananchi, naipenda sana Yanga. Lakini big up nyingine kwa Jaribu Juma, lakini big up nyingine kwa Eliudi Tilito, anasema kwamba Molinga Yipe Eric na Siboma na wote wasepe hawana hadhi ya kuichezea Yanga. Big up kwa Sebastiani Mavere, anasema yes, GSM wako makini sana, hakuna longolongo hapo. Big up nyingine kwa Victor Kamwela, anasema kwamba Balama kati ya uwanja lazima umchungulie Manula. Big up kwa Justini Jason, lakini pia big up nyingine kwa Samson, big up kwa Hamisi, kwa Hasani Hamisi na wengine wengi ambao nitaendelea kuweza kuzitoa big up kwenye taarifa zetu mbalimbali. Jiunge kwa kusubscribe kupitia hapa Voice Kitaa TV ili kuendelea kuweza kufikiwa nazo kwa ukaribu, lakini pia ruksa kuweza kuandika maoni yako. Kama hukusikia kile ambacho kimezungumzwa kuhusiana na idadi ya mashabiki, basi sikiliza hapa.
Kikao kingine, na katika kikao hicho tumefanya makubaliano mbalimbali kulingana na utaratibu wetu ama kulingana na mwongozo wa serikali uliopo sasa kipindi hiki ambacho bado kuna corona. Kwa hiyo tumekubaliana kwamba washabiki watakaoingia ni washabiki 30,000, kwa maana ya kwamba ni nusu ya idadi kamili ambayo inatakiwa kwenye uwanja huu. Sasa swali linakuja kwamba au 30 itakuwaje, na tunajua kabisa watu wanapenda sana mpira. Ni kwamba hakuna jinsi, na sisi tungewaomba hapa kwamba Watanzania wenzetu waliheshimu hili na tushirikiane kwenye hili kuhakikisha kwamba watu wanakuja hao. Tiketi zitakazouzwa ni hizo hizo 30,000, na tutaomba kwamba wale ambao watakosa tiketi basi wasije kabisa katika maeneo haya ya uwanjani, wabaki majumbani ili waweze.
Wape salamu.